Sana mpenzi mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu katika kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi kinachokuletea maonyesho ya madini, maonyesho ambayo yanafanyika katika mkoa wa Geita, maonyesho yenye kauli mbiu ya madini ni chachu ya ukuaji wa uchumi wa viwanda. Neno letu ni moja tu, sisi mpenzi mtazamaji, kukaribisha mengi zaidi. Wataongea wahusika ambao wapo katika viwanja hivi mahususi kabisa kwa ajili ya kukuelimisha wewe shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na taasisi zao kuhusiana na swala zima la sekta ya madini nchini Tanzania. Jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution ambao tupo katika viwanja hivi mpaka pale tarehe 29 ambapo itakuwa ndo mwisho kabisa wa maonyesho haya. Lakini vile vile kama utakosa kipindi hichi, utakikuta kiko mwishoni au utataka kukirudia kukitizama tena, basi usisite kutembelea katika YouTube channel yetu pale unaandika Ndalini Media Solution, basi utaviona vipindi vyote vya maonyesho ya madini sambamba na yale yote ambayo umeweza kuyaona. Mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu hivi sasa, basi tumefika kwenye banda la Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA, na tunaye mwenyeji wetu ambaye yeye anaenda kutuambia katika maonyesho haya ya madini wamekuja kuelimisha wachimbaji wadogo wadogo na wachimbaji wakubwa na Watanzania kwa ujumla masuala gani yanayohusiana na kodi. Karibu sana. Hebu labda uanze kwa kujitambulisha wewe mwenyewe.
Asante sana. Jina langu naitwa Lutufyo Mtafya, nasimamia idara ya huduma na elimu TRA. Tuko hapa mkoa wa Geita katika maonyesho haya ya madini, of course biashara kwa ujumla inayohusu madini, na sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania ambao tunasimamia mapato ya nchi, tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha umma wa Watanzania, lakini sana walipa kodi ili waweze kujua kodi namna zinavyotozwa. Lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Mamlaka ya Mapato, ikiwemo usajili wa namba ya utambulisho wa walipa kodi, lakini pia usajili wa majengo na huduma nyingine ambazo tunazitoa. Katika kipindi cha wiki hii nzima tutafanya programu mbalimbali za elimu. Tutatoa elimu kwa njia ya redio, lakini pia tutatoa elimu kwa njia ya semina mbalimbali. Tutaalika makundi mbalimbali ya walipa kodi kama vile wanaojishughulisha na shughuli za madini, wanaojishughulisha na biashara mbalimbali kwa njia ya makampuni, lakini pia wanaopaswa kufanya zuio la kodi zikiwemo taasisi za serikali. Hawa pia tutawaelimisha katika kipindi hiki cha wiki. Ukiacha hiyo, tutafanya outreach programs, tunakwenda mahali kwenye center, tunazungumza moja kwa moja na wananchi na tunawapa elimu.
Sasa labda kwa sababu leo ni siku ya kwanza, ndo siku ya uzinduzi, tumia basi muda huu kuwakaribisha Watanzania wengi ambao wanaaminika katika viwanja hivi kuja kwenye banda lenu waweze kupata hizo elimu ambazo kila siku umesema mtakuwa na programu ambayo itakuwa inajitegemea kwa siku hiyo.
Ya, nawakaribisha sana wananchi, of course wale wanaolipa kodi na hata ambao hawalipi kodi, kwa sababu tunaamini hawa wote watakuwa ni walipa kodi, watachangia pato kwenye mfuko wa serikali. Kwa hiyo niwakaribishe wote wafike katika banda letu, lakini pia waweze kujua kwamba kuna fursa mbalimbali ambazo TRA inatumia kuwaelimisha wananchi. Tuna njia kama hii ya maonyesho, lakini tuna ofisi zetu ziko wazi, kuna maafisa elimu katika kila mkoa kwa ajili ya kuelimisha, lakini pia maafisa wa TRA wapo pia kwa ajili ya kuelimisha, ukiacha shughuli nyingine ambazo wanazifanya. Lakini pia tunazo namba za bure. Mi niwape tu nafasi wafike katika banda letu ili tuweze kuwafahamisha masuala mbalimbali ambayo bila shaka yatawafaa sana.
Mtazamaji wewe ambaye unatizama runinga yako wakati huu, basi mimi nakwambia na wewe kila siku endelea kufuatilia kipindi hichi hapa cha maonyesho ya madini hapa Geita, utakuwa unafaidi elimu mbalimbali ambayo inatolewa na TRA. Kwa leo nikushukuru sana, tukutane siku nyingine.
Nashukuru sana sana.
Asante sana.